Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika ondoka uangaze.
If you are writing, write down, arise and shine.
Isaya sura ya 60 ule mstari wa kwanza
Isaiah chapter 60 and verse 1 is saying, arise, shine, for your light has come,
anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
and the glory of the Lord is risen upon.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kuujilia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Anasema ndipo utakapoona, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaikuza nyumba ya utukufu wangu. Katika maandiko tuliyosoma, jambo la kwanza, andiko hili la ondoka uangaze, nuru yako imekuja
Exposed the scripture I've just read, the first, this scripture of rise and shine, that for your light has come,
na utukufu wa Bwana umekuzukia, ni andiko la kinabii.
and the glory of the Lord is risen up. This is a prophetic scripture.
We know prophets in the Bible, but there is a sharpest prophet ambaye anaitwa Isaya.
Tunajua manabii katika Biblia who is called Isaiah.
Huyu nabii Isaya ndiye alivuviwa na Roho Mtakatifu kutamka statement hii ya kinabii.
This prophet Isaiah, he was inspired by Holy Spirit to have this prophetic statement.
Lazima nimuongelee Isaya hapa kidogo,
I must talk about Isaiah a little bit, because Isaiah
kwa sababu Isaya ni mmoja kati ya manabii kwenye Biblia ambao walizungumza kitu kizito kwa habari ya ulimwengu.
is one of the prophets in the Bible talked something very heavy about the world.
Siku moja Isaya katika maono yake
One day Isaiah in his visions,
akachukuliwa akaona bikira
he was taken the Spirit and he saw the virgin conceiving.
akichukua mimba. Huyu jamaa hakuishia hapo.
This man did not end there.
Roho wa Mungu akampeleka mbali zaidi, akamwonyesha mtoto atakayezaliwa ni wa kiume.
The Spirit of God took him far. He showed him the son to be born is a son.
This is the sharpest prophet.
Huyu ni nabii kali sana.
Hakuishia kuona mtoto wa kiume.
Did not end see the child.
Huyu jamaa akaona na jina.
He also saw the name.
Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na uwezo wa kifalme utakuwa jina lake, utakuwa kwenye mabega yake.
He said, for us the child is born, and the governance upon his shoulders shall be upon his shoulders.
Anaanza kutangaza habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Mmoja kati ya nabii aliishi katika nyakati za kuchekwa ni Isaya.
One of the prophets who lived at the time of to be laughed at was Isaiah.
Leo hii unaona ni rahisi kusema bikira atachukua mimba,
Today you find it's very easy to say the virgin shall conceive, because
kwa sababu tayari kitabu cha Isaya unakijua.
already you know the book of Isaiah.
Huyu ni nabii peke yake aliyeyatabiri, vizazi vyote vilipita na alichotabiri kilikuwa hakijatokea,
This is the only prophet who prophesied all generations what is said.
lakini hakuwa ametabiri uongo. Kwa hiyo wewe kufa na unabii haujatimia
So die and the prophecy not come to pass does not mean that prophecy is a lie.
haimaanishi unabii ni uongo. Kuna vitu vingine Mungu anaweza akaviachia kwenye maisha yako ambavyo ana uhakika Isaka ndio atatembea navyo,
There are things God can release in your life that is sure Isaac is going to have them.
ambavyo ana uhakika Yakobo ndio atatembea navyo.
That is sure Jacob is going to have them.
So Isaya siku moja huyu nabii
So one day Isaiah, this prophet, said, he was in a place.
akakaa mahali akatoa unabii mwingine, akasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia.
He gave another prophecy. He said, arise, shine, for your light is come.
Inahitaji roho yule yule wa Isaya kukaa kwenye engo hii ili utafsiri anachosema ni nini.
It needs the same spirit of Isaiah to be the same angle to interpret what he said.
Na kwa neema ya Mungu leo Bwana ametuchukua, ametuweka.
And the grace of God could have taken us there.
So we are about to see anamaanisha nini ya kusema ondoka
Tupo karibu na kuona. What does it mean when he say arise, shine, for your light has come upon you?
uangaze, nuru yako imekujilia. Hii nuru ni nini?
What is this light?
Na hii nuru inaamuriweje kumjilia mtu?
And how is it commanded to come upon somebody?
Jambo la pili, unabii huu unatabiriwa kama alama ya maelekezo na sio maelezo.
Second point. This prophecy, this one is taken as a prophecy of instructions.
Ondoka uangaze.
Go out and shine.
Haya si maelekezo,
This is not just instructions.
ni unabii wenye maelekezo, sio maelezo.
This is a prophecy. This is a prophecy with instructions, not explanation.
Utapoamua kuondoka,
When you decide to move out,
kwa sababu nuru imekujilia, kuna vitu utaviona, lakini kama hutachukua hatua
because the light is shining upon you, you will see certain things. But if you don't take a step,
hutaona mabadiliko.
you will not see any change.
Jambo la tatu,
The third point.
andiko hili linaonyesha
This scripture shows us
ujio wa kitu cha muhimu, nayo ni nuru.
the coming of something very important, and that is the light.
Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
It says, arise and shine, for your light has come.
So andiko hili linaonyesha kuna kitu cha muhimu,
So this scripture shows us there is something important.
ama kilikuwa kinasubiriwa,
All that was waited for,
ama kilikuwa kinatarajiwa, ama kilikuwa sahihi kinasubiriwa na wanadamu,
or it was expected, or it was hoped for by men,
lakini kilikuwa hakijaja, kilikuwa hakijaonekana.
but it was never come to pass. It was not seen.
Sasa kimekuja kilichosubiriwa, na chenyewe ni nini?
So now it has come. What was waited for. And what is it?
Nuru.
Is the light.
Umewahi kukaa siku moja ukafikiria kama duniani ungekuwa ni giza?
Have you ever imagined if in this world it was all dark?
Akasema iwe nuru.
It says, and God said, let there be light.
So utagundua Mungu aligundua kazi yake ingekuwa ngumu sana kama nuru haipo.
So you discover God knew that his job would be very hard if there was no light.
Alafu unamuona Yesu akija anasema mimi ni nuru
And you see Jesus comes and says, I am the light of the world.
ya ulimwengu. Alafu anasema mtu hawezi kuwa na mimi
And he says, a one can't have me and walk in darkness again.
akaenda gizani tena. Let me tell you something, church.
Nikwambie kitu fulani kanisa, cha nguvu sana, cha nguvu sana.
Very powerful. Very powerful. Mungu alijua kabisa kwamba kuumba huu ulimwengu,
God knew for sure creating this world, kama bado kuna giza, kazi bure.
if there is still darkness, nothing. Alafu huyu mwanaume anakuja anasema
And then this man comes and say,
mimi ni nuru. Nisikilize wewe, itakusaidia.
listen, listen is going to help you.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
I am the light of the world.
Utakuja kugundua sasa hivi ni nini?
You'll come to know now that
Nuru hii haina thamani
this light we see has got no value.
kama hujakutana na nuru halisi. Kulikuwako na nuru halisi.
There was a true light.
That means there is a fake light.
Kuna mwanga mwingine ambao ni bandia.
What we see, it is a fake.
Tunapoona hapa ni bandia,
Amtiae nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
which gives light to every man coming into the world.
I think you are so interested with this light.
Nafikiri unapenda sana mwanga huu na unapenda mwangaza,
And you love the light. This is not a really light.
lakini huu sio mwangaza halisi.
Today I have come here to tell you, kukufunulia kitu Isaya alikuwa anasema ni nini.
Leo nimekuja kukuambia kwamba to open what Isaiah was referring to.
Alikuwa anaendelea kutabiri kwa habari ya kuja kwa nuru halisi. Angalia anachosema ni nini.
See what he's saying.
Kulikuwako na nuru halisi
There was a true light
amtiae nuru kila mtu.
that lightened every person.
Hivyo ni wazi kabisa, nitakuonyesha baadaye.
It's open that I'll show you later.
Kama hauko ndani ya Kristo, unachoenjoy ni fake light.
If you're not in Christ, what you enjoy ni mwanga bandia.
Hichi unachokiona hichi ni kitu cha nje.
What you see this outward.
But there is a genuine, there is a true light ambaye anasema huyu sasa anamtia nuru kila mtu.
Lakini kuna true, kuna nuru halisi. This one now is enlightening everyone.
Amekuja kutukomboa Emmanuel,
Emmanuel,
amekuja kutukomboa Emmanuel.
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 Mungu akasema iwe nuru.
And God said, Let there be light.
Kwa shetani anafikiri amewamaliza wanadamu.
Satan thinks is dead to the man.
Yesu hakuumbwa baada ya anguko la watu.
Jesus was not created after the fall of man.
Mungu huwa anatangaza mwisho tangu mwanzo.
God announced the end.
Yesu sio matokeo ya anguko.
Jesus not.
Yesu alikuwepo kabla ya anguko.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Jesus.
Yesu.
Jesus is not the product of your fall. Lakini alijua tu, alifika mahali akasema, sikiliza, anapouliza ni mtume nani, akatokea akasema nitume mimi.
Yesu sio zao la anguko. Jesus.
Alafu anasema palikuwepo na nuru, nayo ni nuru halisi.
That was a true light.
Hii nuru halisi inamtia nuru kila ajaye kwenye ulimwengu atakayemwamini yeye.
The true light. Amen.
Nadhani kuambia katika jina la Yesu, haujaja Goba Center kishamba, haujaja kwenye madhabahu kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Mbingu imekusudia leo, Bwana amekujilia, Yesu amekujilia.
Amen. Amen.
Mungu alishaona mbele wanadamu wataingia kwenye giza, naye akamuumba Kristo ambaye ni nuru halisi, kila atakayemwamini.
God saw God got in that. Amen. Amen.
My God,
Amen.
I am not celebrating Jesus Christ because he was born for my sin. No, he was there even before sin.
Simfurahi Yesu kwa sababu aliumbwa na kuwepo tu.
And he was not there just as a lamb, no. He was there as a light.
Alikuwepo kama nuru.
Alikuwa ni nuru ya ulimwengu.
The light of the world.
Akafika mahali akasema, yeyote aniaminie mimi hataenda gizani tena.
Yes. Yes.
Inuka uangaze, maana nuru yako imekujilia.
Yes.
Nuru yako imekujilia.
Your light has come upon you.
Nuru yako imekujilia.
Your light has come upon you.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
And the glory of God has been upon you.
Isaya, tumekuja mahali ulipokaa siku zile na tumeona ulichoona, na leo tunatangazia Tanzania, leo tunatangazia ulimwengu.
You've come to a place, Isaiah, and you've seen what you saw. They are not Tanzania, not the world.
We have already seen what you saw, and we are here to declare to the nation that Jesus Christ, he is a true light.
Tumeona. Amen. Amen. Amen.
What we see here is a fake things. Hebu zima hizi taa. Njoo zima hizi taa kwanza. Ngoja nikuonyeshe hii ni light fake. Yeah, I want to prove to you this is a fake light. Kama inaweza ikaingiliwa,
If it can be intervened, ni nuru ambayo ni bandia.
it is a fake light. Unaona ulikuwa unajifurahia kwamba tuko kwenye nuru, eh? Unaniona vizuri, eh?
You see me clearly.
Unaniona vizuri sana.
You see me very clearly.
Hata nje inaweza ikawa hivyo hivyo. Ndio maana hata nje kuna saa giza linaingia.
Even outside it can be like that. Because even outside sometimes it's dark.
Do you know what?
Unajua nini?
Nayo nuru yang'aa gizani.
So light shines in the darkness.
Yesu hang'ai kuondoa giza.
Jesus does not shine to take away darkness.
Yesu anang'aa gizani.
Jesus shines in darkness
Tofautisha. Can you remove it? Tofautisha kuondoa giza, alafu tofautisha kung'aa gizani.
to remove darkness.
You can differentiate these things.
To shine. Amen. Darkness.
Najua unatamani unakemea giza liondoke. It's fine.
I know you rebuke the darkness.
It is automatically when Jesus comes, in the midst of darkness, he become the light.
Moja kwa moja Yesu akija katika giza, yeye ni nuru.
Katikati ya giza totoro, katikati ya giza nene, yeye analeta nuru.
In darkness, the darkness, he brings light.
Sijui umepita wapi, sijui umekutana na nini.
Where, what you encounter,
Sikia neno la Bwana popote pale ulipo, nayo nuru yang'aa.
where you are, the light shines in darkness.
Now turuhusu sasa Wachina nao watuongezee mwanga.
Now let's allow the Chinese sumbua
If this light can be disturbed, it is not a genuine and right light.
kwa vile mwanga ulikuingilia.
But Jesus Christ in the middle of that darkness, kwenye ile giza tulilokuwepo ambalo halina mwelekeo wowote. Oho, hapo sasa anasema Yesu anang'aa gizani, haondoi giza na wala giza hailishindi. Yani kuna vita vya gizani kati ya nuru na giza, lakini nuru ina nguvu katikati ya giza. Nayo nuru yang'aa gizani.
And the light shines in the darkness.
Hajasema naondoa giza.
Does not say remove darkness.
Anasema nuru yang'aa gizani.
It says light shines in darkness.
Ili ujue ni vita, anasema wala giza halikuiweza. It is a battle.
And the darkness could not comprehend it. Ndio kusema kulikuwa ni vita.
Giza halikuiweza.
When you say a darkness could not comprehend.
That means it was not simple.
Haikuwa rahisi kwa maana hiyo.
Watu wengi mnafikiri tunaposema inuka uangaze ni nini?
Many people think
Nisikilize leo.
when you say arise and shine is you are the light of the world.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Huwezi kujua tafsiri ya wewe ni nuru ya ulimwengu ni mpaka ujue Yesu anamaanisha nuru ni nini.
You cannot know the meaning unless you know what Jesus meant.
He shared the portion of what he is.
Oh,
Ameshiriki na sisi
he has shared with us
sehemu ya alichonacho.
Art of what Jesus has.
Kwa hiyo anaposema nendeni ulimwenguni, ninyi ni nuru ya ulimwengu, anategemea hata kama kuna giza mahali, we can stand there and stand strong.
When he says, go to the world, you are the light of the world. He especially even if there is darkness somewhere. Unaweza kusimama kwa nguvu.
We can bring light and life can change.
Tunaweza kuleta nuru regardless of situation.
No matter how situation is, no matter how worse it is, no matter how can it be seen, but the moment Jesus is in me, he is the genuine light.
Haijalishi. Haijalishi. Yesu akiwa yeye mwanga halisi.
Ayabakai. I am trying to find where there is a darkness.
Utafuta wapi?
Hapo palipo na darkness nitaingia.
Where the darkness will get in there.
Kulikuwako na nuru halisi.
There was a true light.
This is a past tense.
Hiyo ni kauli iliyopita.
Wakati uliopita. Amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Who gives light to everyone who comes to the world.
Halafu unganisha na kile kitabu cha Isaya, anasema nuru yako imekujia.
Now connect with the book of Isaiah, your light has come upon you.
Alafu tafuta neno akija.
Then come this world when it comes.
Nuru yako imekujia.
Your light has come upon you.
Nuru halisi akija katika ulimwengu, kumtia nuru kila.
When the true light comes in the world, it gives light to everyone.
If you are in this world,
Kama ukiwa katika ulimwengu huu,
don't say you have been seen light.
useme kwamba umeona nuru.
Umewahi kuona nuru kama hujawahi muona Kristo?
Don't say you've ever seen light if you've never seen Christ. Show you.
Watukutu wote waliokuwa wanasumbua injili, Yesu alipowashukia aliwashukia kama nuru.
All stubborn people in the gospel. When Jesus came down, he came as light.
Kama unabisha muulize Sauli, atakwambia.
Ask his soul.
Yesu hakwenda kama malaika.
Never going like an angel.
He come as a sign of light.
Alikuja kama mwana wa nuru.
Anasema ghafla nuru ikamwangaza kushoto na kulia.
Said suddenly light upon him, left and right.
When we expose you in a gospel, we expose you in the light.
Anapoonyesha katika Injili, tunakuweka katika nuru.
Yani uzuri sasa, Isaya alikaa mahali akaona
And the good thing is, Isaiah was in a place and he saw the outcome of the light coming.
matokeo ya nuru kuja. Kuna matokeo kama 19 nuru yako ikikujilia.
There are like 19 outcomes of the light coming.
Anasema matokeo na maeneo ambayo nuru ikizuka kwako
It says, the products and the areas, if the light shining upon you are impacted.
yanaathirika. Anasema moja, mataifa wataijia nuru yako.
It says, one, say the Gentiles will come to your light.
Kuna mahali unatembea na Yesu mpaka mtu wa imani nyingine anasema na wewe niombee.
There's a time you are with Jesus until a non-believer say, pray for me.
Anaweza akasema mimi siachi dini yangu, lakini navua kofia naweka pembeni niwekee mkono.
They can say, I don't leave my religion, but I take out my heart and pray for me.
Do you know why? Because listen, there are dimensions of light.
Kuna viwango vya nuru.
Na ni muhimu sana kanisa lijifunze kwenye issue ya nuru.
And very important for church learn about the issue of light.
Anasema jambo la kwanza, mataifa wataijia nuru yako.
It says, the faith, the Gentiles will come to your light.
Unbelievers,
Wasioamini.
watu wasiomjua huyo Yesu.
People don't know Jesus.
Ndio maana Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
That's why Jesus said, you are the light of the world.
Mataifa, alama ya kwanza kweli nuru imekuzukia.
The first mark that the light is shining upon you,
Hii dunia unaoiona na watu unaokutana nao kwa barabarani
the world you see and people meet in the streets,
wanaweza kukudharau kwa kitambo,
they can despise you for a while, but later on, they'll say, your God truly is God.
lakini baadaye wote wakasema Mungu wako ndiye Mungu. Yesu unayemwabudu sio mpumbavu, tumemwona yuko hai.
Jesus you worship is not a fool. We see in his living.
Yesu unayemtumikia sio mjinga, tumemwona.
Jesus you serve is not fool.
Anasema mataifa, cha kwanza mataifa wataijia nuru yako.
He says the Gentiles, the first thing the Gentiles will come to your light.
Namba mbili anasema wafalme kujia mwangaza wako.
The second point he says, kings to come to your light.
Anasema na wafalme kujia mwangaza wa kuzuka kwako.
And the kings to come to the brightness of your rising.
Unajua, natamani niwalete kwenye mafunuo ya ndani zaidi.
I want to bring you to inner revelations.
Hapa ndio Yesu alikuja akatoa ufunuo wa yale mambo matatu.
This is why Jesus came and gave three revelations.
Akawafanya wafalme
He made them kings.
na makuhani, nao wanatawala juu ya nchi.
He made them priests. And they have dominion on the earth.
Isaya alikuwa anaongea injili jumla.
Isaiah was talking a gospel in totality.
Sasa leo tuna kanisa la watu ambao wana mfalme wa wafalme, lakini maisha wanaoishi,
So today we have a church with the King of Kings by the kind of life they live.
cycle ya maisha yake
But the movement, mzunguko wa maisha yao of their life, they have nothing.
hawana mtu. It is a sign there is a dimension of light you have never reached.
Ni alama kwamba kuna kiwango cha nuru ambacho hujafikia bado.
Kuna nuru tukiifikia na tukaielewa.
There is a nuru when we reach it.
Unajua unaifikia kwa kuielewa, hauifikii kwa maombi.
I know you can reach there by understanding. You don't reach there by prayers alone.
Mungu huwa hafanyi kazi kwa maombi peke yake.
God does not work with prayers alone.
Mungu anafanya kazi kwa maarifa.
God works with knowledge.
Ndio maana kuna watu wameomba sana lakini hamna mahali wanaenda, kwa sababu wanaomba hawana nini? Maarifa.
That there are people who prayed a lot.
Katikati ya watu wa kuheshimiwa na unakuwa ni mtu wa kuheshimiwa.
Amidst the people who are respected, you become one of them.
Huwezi kuwa mtu uliokoka alafu kila mtu anakuona na kutema mate.
You can't be born again and you become a laughing stock.
There is a dimension of light you have never reached.
Kuna kiwango cha nuru hujafikia bado.
There is a dimension when you reach kings.
Kuna kiwango cha nuru ukifikia.
Kings.
Wafalme is using the word kings.
Anatumia wafalme hapa. Lakini naomba nikwambie na tutumie neno la watu wenye heshima.
But I want to tell you, these are the people who are prominent.
Wameokoka kama wewe, asante Yesu.
They are born again like you, you say thank you.
Hawajaokoka kama wewe, asante Yesu.
Not born again like you, say thank you, Jesus.
Lakini wapo kwenye cycle yako.
But they are in the circle, in your circle.
Na kilichowavuta hapo, unanisikia?
And what brought them to you, you hear that?
Sio uganga, sio uchawi, ni nuru iliyo ndani yako.
Not witchcraft, not sorcery, but the light inside of you.
Ndio maana kuna watu wa dunia wakishaona ni kama hawakubaliki kwa watawala, maraisi, mawaziri, wanaenda kusafishwa nyota yao.
That there are people in the world, when they see like they don't bless you, to the rulers, the presidents, ministers, they'll go for to cleanse their stars.
Ili nini?
In order what?
Wakitoka hapo, hata kama alikuwa kindergarten, unashangaa ananyanyuliwa juu, anapelekwa ikulu.
When they get out of there, in every they were in kindergarten, they are lifted up, they are taken to the state house.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
They know how to deal even with this in the midst of that darkness, to manipulate so they can shine even themselves in the darkness.
Wanajua hata katika mazingira yale ya giza wanaweza kumanipulate mazingira.
Ngoja nikwambie, unajua moja kati ya sifa ya shetani pia hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru.
One of the character of Satan.
So he can make you see like a light while you are not a light.
Kwa hiyo anaweza kufanya uonekane kama nuru wakati wewe sio nuru.
Anasema wafalme watakujia.
It says the kings will come to your light.
Jambo la tatu anasema nini? Anasema na pande zote, utazame pande zote.
See,
Hapa ndio kuna timia lile andiko, anasema nitatoa Kushi na Seba.
this is where the word which says I'll give,
Nitaiamuru kaskazini toa,
I'll command north give, and south don't stop.
na kusini usizuie. Wokovu umetufanya kuwa viumbe wa hatari sana hapa duniani.
Salvation has made us very dangerous creatures on earth.
Unaingia dukani ya uuzi eti unatoka unaimba mapambio.
You get in shop, don't sell anything, you sing praises.
Unaishi maisha magumu, unaendelea kuimba mapambio.
You live the life of dark, of hardship, you still sing praises.
Lazima kuna dimension ufike ugundue ya kwamba wokovu umekufikisha mahali kaskazini inaamuru toa, kusini toa, Kushi toa.
You must come to a dimension that salvation take you to a place, say, north give.
Alama ya kweli kwamba umekutana na Yesu, naomba nikuahidie kabisa
The true mark that you've encountered Jesus, I want to assure you.
na nikukumbushe, hakuna uhusiano kati ya Yesu na umaskini.
And I want to remind you, there is no relationship between Jesus and poverty.
Mchungaji, umekutana na Yesu mwenyewe, uishi maisha ya kimaskini.
Pastor, I've encountered Jesus, real Jesus, living poor life.
There is a dimension of light you have never reached.
Kuna kiwango cha nuru hujakifikia bado.
Si kwamba Mungu atakutukuza.
Not God will glorify you. No, no, no.
No, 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 no. Lakini nataka nikwambie, historia ya Biblia inanionyesha
But I want to tell you, the history of the Bible is showing us
watu wote waliokutana na Yesu
all people who met Jesus, their lives did not remain the same.
maisha yao hayakubaki kawaida. Ukiona maisha yako yamebaki kawaida, there is a limitation of understanding what we call the light.
When you see your life is the same,
Umaskini unaotakiwa kuwa nao ni umaskini wa roho.
poverty you are supposed to have is that poverty of the heart.
Tafsiri yake ni nini?
What it means, the need from the heart.
Uhitaji wa rohoni. Umaskini ni uhitaji.
The poverty is that need.
Sasa tuna watu wameokoka, hata chakula ni shida,
Some people are born again, even food is a problem.
mavazi ni shida, kila kitu ni shida.
Clothing is a problem. Everything is a problem.
Wanahama Arusha, wanahamia Mwanza na kwenye kuna kataa.
From Arusha to Mwanza, nothing happens.
Wanatoka Mwanza wanaenda Mbeya, kuna kataa.
From Mwanza to Mbeya, nothing happens.
Wanatoka Sumbawanga wanaenda wapi, kuna kataa.
Sumbawanga, nothing happens.
Sikiliza, shida sio huko, hizo pande zimefungwa kwa sababu hujakutana na nuru halisi.
The problem is those areas are locked because you've never encountered true light.
Unaweza ukahama hata ukaenda Marekani,
You can transfer even to America.
ukaenda hata Sudani, lakini anasema ili hizi pande zikufungukie, you must encounter light.
You can go to Sudan. But for these areas to come to you, lazima ukutane na nuru.
Kupitia wewe nuru itang'aa gizani kwenye hiyo familia.
Through you, light shall.
Sawa sawa na amina yako iwe namna hiyo.
Amen.
Najua umetoka kwenye familia yenye giza, lakini umempokea Yesu, ni nuru, nuru itang'aa gizani.
Amen. Amen. Amen.
Ninaona kitu cha ajabu.
I see something very strange.
Ninaona miguu ya mtu ikiwa imefungwa nyoka. Hii ni roho ambayo imesimama kupinga hatua za watu. Nguvu ya Mungu inakugusa katika jina la Yesu.
Stepping across the power of God touching in the name of Jesus.
Pepo, fire, fire, fire.
Moto, moto, moto.
Hutajizuia hadi kule mwisho katika jina la Yesu.
Won't stop In the spirit.
Naponda kichwa chako.
I break your head.
Move.
Tembea.
Ouch.
Toka nje.
Roho ya nyoka.
Serpent spirit.
Die.
Kufa.
Die. Maajenti wanaotumiwa.
Fire.
Now.
Fire.
Now.
Fire.
Ooh. Ooh.
Mwache mtu. Ondoka, mwache. Ouch.
Toka nje.
Achia mkono. Urudi kuwa sawa sasa hivi.
Let go. Let go of her hand.
Go.
Toka.
Da.
Kufa.
Kwa jina la Yesu.
Be made whole in the name of Jesus.
Power.
Kufa.
Awe huru na awe hai. Aanze kutoa, toa hiyo kwenye mkono wake. Aanze kujaribu mkono wake.
Napata nguvu.
Umepata nguvu.
Napungua.
Haya, shika zaidi.
Amen. Amen. And strong.
Sheblagabaga tobala kabala.
Amen. Amen.
Can you celebrate Jesus? Glory be to Jesus. Hallelujah. Celebrate Jesus. Elohim Adonai.
Amen.
Shablagabagadega balagabosia.
Amen. Elohim.
Teblogo badagadaba.
Elohim.
Mimi naitwa Samson Langula, natokea seli ya Tabata. Namshukuru Mungu nimekuwa navaa miwani kwa miaka 15, na baada ya baba kutuombea Jumapili iliyopita, namshukuru Mungu ameniponya kabisa mimi. Nilikuwa sioni vizuri, alafu nikitembea juani yanakuwa mekundu sana, alafu na mishipa inauma sana.
Sasa tulikuombea hapa siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili ile hali ikaisha, nikawa naona vizuri, na kesho yake nimeshinda juani, hayajawa mekundu, mishipa haijauma.
Nini katokea?
Kwa hiyo namshukuru
Na mpaka leo hujavaa kabisa, na hayaumi, na kazi zako unafanya miaka 15.
mpaka leo sijavaa kabisa, hayaumi, nafanya vizuri. Amen.
Can you clap your hands for Lord Jesus Christ?
Kwa jina naitwa Johari Selemani. Nimekuja kutoa ushuhuda hapa kwa muda wa mwaka mmoja.
Sawa.
Nimetoka zoni ya Chanika Samani.
Sawa.
Kwa muda wa mwaka mmoja nilikuwa chini nimeparalyze.
Aha.
Hiyo siku ya Ijumaa ilitokea nikafungulia wapi radio.
Wapo radio.
Wapo radio nikafungulia.
Kwa mwaka mzima ulikuwa umeparalyze.
Kwa mwaka mzima nilikuwa chini na vishwa pempasi. Baada ya kufunguliwa ile na radio nikamwambia naomba mnisogezee radio hapa.
Jesus Christ.
Nikaiweka kifuani kwangu, yale maombi yaliyokuwa yanaombewa pale mimi nikawa nimeyasikiliza.
Haya bakasakaya.
Muda ulipofika muda wa kupiga simu, baba nikaomba simu yangu nikapiga. Nilipopiga ukaniambia naomba uje Goba. Kaka yangu asubuhi akaja akaniambia vipi Johari? Nikamwambia leo nataka nitembee mwenyewe kwa nani ushuhuda nilioshika jana, leo natembea. Akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza. Jana nimesikia ushuhuda mkubwa sana katika lady. Akaniambia haya, nyenyuka na mti. Akanipa mti, nikaushika mti, nikatoka nao mpaka nje. Hakuamini, akasema wewe unatania wewe. Nikamwambia mimi sitanii, niko serious, mimi naondoka. Nikaenda choo, nikamwambia kuanzia leo sitaki kuvishwa pampers.
In the name of our Lord Jesus Christ, I declare perfect healing right now. Kila nguvu iliyoshika mkono wake na mguu wake iondoke tangu sasa. Tembea. Usilie, tembea. Wangapi wanaamini Yesu mtenda miujiza?
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.